Molinga na Balinya hawana nafasi tena katika klabu ya Yanga ama timu ya Yanga. Haya yote yaliweza kuzungumzwa na kocha wa mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera. Na hivyo kulikuwa kuna taarifa kuhusiana na Mwinyi Zahera kuweza kutimuliwa Yanga. Vipi kuhusiana na hilo? Mkwasa aliweza kutangaza moja kwa moja. Story hiyo ilikuwa ni story ambayo ipo katika mitandao ya kijamii, ilikuwa sio story official moja kwa moja, lakini Mwinyi wa klabu ya Yanga Mshindo Msolla amethibitisha kuwa klabu hiyo imeachana na kocha wao Mwinyi Zahera pamoja na benchi la ufundi lilokuwa chini yake kuanzia leo Novemba 5 mwaka 2019. Na nafasi yake imeweza kuchukuliwa aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Yanga kabla ya kuwa kocha wao Charles Boniface Mkwasa kwa muda, wakati timu hiyo ikitafuta kocha mkuu. Lakini moja kwa moja taarifa na habari kubwa kuhusiana na Molinga na Balinya kukosa nafasi wakiwa Yanga. Hayo yote yaliweza kuzungumzwa na kocha mkuu wa Yanga alipokuwa Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera alitoa angalizo kwa washambuliaji wake wote ikiwemo David Molinga aka Falcao na Juma Balinya kuwa kama watashindwa kubadilika na kuhakikisha wanafunga mabao ya kutosha katika mechi za ligi kuu bara na kombe la FA, basi hawana nafasi ya kuendelea kubaki. Zahera ametoa kauli hiyo ikiwa timu yake itaendelea kupata ushindi mdogo katika mechi zake kupitia kwa washambuliaji hao ambao mpaka sasa safu ya ushambuliaji imefunga jumla ya mabao 10 katika mechi 9 za mashindano walioweza kucheza. Mbali na Molinga na Balinya, Zahera aliwagusa Kalengo na Isa Bigirimana ambao kwa pamoja viwango vyao vimekuwa vya kusuasua sana kutokana na kuandamwa na majeraha tangu walipojiunga na Yanga katika msimu wa michezo wa mwaka 2019 msimu wa mwaka 2020. Akizungumza na Champion Jumatatu, Zahera alisema kuwa washambuliaji wake watabadilika kabla ya kipindi cha usajili wa dirisha dogo. Hataweza tena kubaki kuendelea nao kwa kuwa watakuwa kinyume na masharti ya mikataba yao inavyosema. Moja kwa moja aliweza kufunguka na kuzungumza kwamba binafsi mwenendo wa timu bado naona upo sawa, ingawa tutashindwa kupata mabao ya kutosha katika mechi zetu. Najua safu ya ushambuliaji inashindwa kufunga mabao licha ya kwamba tumekuwa tukitengeneza nafasi za kuweza kufanya hivyo, kitu ambacho sio kizuri. Huwezi kuwa na washambuliaji ambao hawafungi. Na sasa washambuliaji ambao hawafungi katika timu wanakuwa wana faida gani katika timu? Watu wamekuwa wanalalamika juu ya kufunga mabao machache. Hata sisi kwenye benchi hilo pia tunaliona, lakini hawajui nini ambacho kipo kwetu. Wachezaji wanajua jambo gani wanatakiwa kulifanya, lakini kama wanashindwa nitawaondoa kwenye dirisha dogo, kwa sababu wote mikataba yao ina kipengele cha kufanya vizuri. Watakaoshindwa tutawaacha, hakuna mwenye nafasi ya kudumu kati yao. Aliyasema hayo Mwinyi Zahera. Hatimaye leo imekuwa ni mikiki mikiki na bahati mbaya zali limemwangukia yeye na kuweza kuchomoka moja kwa moja katika klabu ya Yanga na kuwaacha Molinga na Balinya ambao walitarajia ataweza kuwapiga chini. Yanga tunawatakia kila laheri, tunawatakia mafanikio mema kama ambavyo Simba wanafanya vizuri katika msimu huu wa michezo 2019 2020. Mungu awasaidie, mambo yote yakae sawa, mpate kocha ambaye ni sahihi. Yote haya utaendelea kuyapata katika habari na matukio mbalimbali ya Zaleo TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Na kutakia siku njema, na hii ni Zaleo TV.